Smart Guard. Viva! Smart Guard. Viva! Asanteni. Sisi vijana pamoja na mimi kijana mwenzenu, salamu yetu ni Smart Guard, au sivyo? Kwanza kabla sijatoa nasaha, nataka nikujulisheni vijana. Vijana, mimi nimeitwa hapa leo kama mgeni rasmi. Smart Guard wamekaa wakatafuta wakasema hawa wanaoenda kusomeshwa ni vijana, tumwite nani kijana mwenzao ili akawape nasaha? Ni mimi. Mnajua hivyo kama mimi kijana mwenzenu? Hawa hapa walioko mbele yangu wote wazee. Na kwa nini nikakwambia ni mimi kijana mwenzenu? Mimi nimetokea kijana kama nyie kwanza, lakini mpaka leo nalea vijana. Kwa hiyo mie kutwa nacheza na nyinyi. Mmenifahamu eh? Kukaa na wazee wenzangu muda mchache kuliko kukaa na nyie. Kwa hiyo mimi nimesimama hapa, sitaki niseme mengi maana nimepewa muda mchache pamoja na mgeni rasmi, lakini nataka nisisitize maneno aliyosema mjumbe wa bodi. Mjumbe wa bodi kikubwa alichosisitiza hapa ni kitu gani? Uzalendo, heshima, uaminifu. Nyinyi vijana mmeonekana, mmeitwa, mmefanywa interview. Katika waliochaguliwa ni nyinyi. Kwa hiyo nyinyi jisemeni, mshapanda ngazi hatua moja. Wenzenu wapo nyuma yenu, mnajua hivyo, na wanaitamani hii nafasi, wanatamani wavae fulana kama mlizovaa nyinyi, lakini hawajafanikiwa. Kwa hiyo kwa juhudi za Mheshimiwa Rais wa Muungano na Rais wa Zanzibar kuweza kuwajalia na kuwakubalia hawa watu wakasimama wakafungua kampuni kama hizi ili kuongeza ajira kwa vijana. Na vijana nyie leo mmekaa hapa, mimi nakusomesheni kijana mwenzenu, lakini mjue kesho nyie mtasimama huku, sio wakati huo hatupo. Mkurugenzi siku moja ataondoka hapa, mtasogea nyie. Wengine wote, mjumbe wa bodi siku moja anatarajia kuondoka karibu, mtasogea nyie. Mtasogea vipi? Mtasogea kutokana na ukakamavu wenu, kama mlivyoambiwa imani, kama mlivyoambiwa na uzalendo wenu. Hichi chama cha skauti kimesifiwa hapa, ndio chama changu mimi, kimetoa vijana ambao wamo humo katika Smart Guard. CCM hali kadhalika imetoa, haikutoka tu Smart Guard ikenda mabarabarani huko mawapi mawapi kuwachukua vijana walaunga waliokuwa wanafanya vibaya wakawaingiza kwenu, lakini nyinyi mnatakiwa ndio muwe mabalozi kwa vijana wale walioko nyuma. Sasa msiwaache bure, bila ya wale sisi hatuwezi kwenda vizuri, tunawahitaji nao, kweli si kweli? Kwa hiyo nyinyi pamoja na masomo mtakayopewa leo, mafunzo mtakayofunzwa leo, pia mkawafunze na wenzenu waliokuwa wameharibika, tunasema wamepotea, hawajapotoka wale, wale wamepotea. Kwa hiyo tunataka na wale mwaongoze, mwambie jamani, huku serikalini kuna kampuni, kuna taasisi, hebu twendeni, ili waache yale mambo walionayo waje waungane na nyie. Wakiungana na nyie, sie tunawahitaji kwa sababu vijana ndio nguvu kazi, au sivyo? Kwa hiyo tunakuombeni ndugu zanguni, nyinyi leo mkishamaliza kusoma hapa hizo siku mbili, mnatoka hapa mnakwenda kuchukua dhamana katika ofisi za watu, na ofisi zenyewe nyingi za serikali. Mnajua hilo eh? Mnakwenda kuungana na wenzenu katika ofisi za serikali. Itatokea wengine pengine watawekwa karibu na kasha la pesa wanalilinda. Na kuombeni jamani, vijana wenzangu, msiingie tamaa. Nyie msende mkawa ndo majambazi wa kusababisha kutokea uhalifu katika ofisi za watu. Nyie mnatakiwa ndio muwe walinzi wakuu wa kila kitu, walinzi wa mali, walinzi wa majengo, walinzi wa maeneo, na nyie mtoe customer care nzuri kwa pale vijana watu watakapotokea, kwa sababu akija mteja pale ukimjibu wewe vizuri atavutiwa sana na hii smart. Halafu tumeambiwa hapa kuna vijana 30 wako kwenye usafi, wengine 10 wako kwenye ulinzi, na leo hapa tunategemea wengine 25 au ishakuwa. Na nyinyi mtakapofanya vizuri, na wengine watakuja na wengi wataisifu hii kampuni. Hapa mkurugenzi kanambia nitakuja milangoni kwako nije niombe chochote kile, lakini naona zaidi atakuja kuomba mawazo na mazungumzo mazuri. Lakini naomba nyinyi ndio muwe chachu wa kumtafutia yeye asije kwangu kuomba pesa. Mmenifahamu eh? Wala sijakanambia hichi sina, hichi sina. Nyinyi mtakapofanya vizuri, yeye ndio atakapopata kazi kwenye maofisi mengi, na nyinyi ndio yeye ataona sababu, wale wamefanya vizuri. Kama mlikuwa mkilipwa 500,000, basi mtaongezwa na 600,000. Kweli si kweli? Kwa hiyo nakuombeni Vijana wangu, vijana wenzangu, mwende mkafanye kazi za watu kwa ufasaha, mwende mkafanye kazi za watu kwa vizuri.
Ndugu mgeni rasmi, mimi nimeambiwa nitoe neno la shukurani, lakini kiufupi niseme hotuba yako ndugu mgeni rasmi ilishatosheleza kwenye hadhira hii ya leo hapa, maana hukuacha kitu. Lakini kwa vile nimeambiwa nitoe neno la shukurani, basi na mimi nitagusia yangu kidogo tu machache ambayo nadhani ataenda kuwasaidia hawa vijana wetu katika shughuli hizi ambazo mimi nikiwa kama mratibu Zanzibar nzima kwenye masuala ya ulinzi katika kamisheni ya polisi Zanzibar, na ndio ninayetoa vibali vya ulinzi baada ya kujiridhisha, na nafurahi zaidi kwamba hii Smart Guard nimeanza nayo kwenye harakati za kutafuta kibali cha ulinzi na mpaka wamekipata kibali cha ulinzi cha halali kabisa, na niseme tu kwamba wako kihalali ndani ya Tanzania na wako uhuru kufanya kazi Zanzibar mpaka mikoa yoyote ile ya Tanzania bara. Ndugu mgeni rasmi, mimi nisisitize tu kwa ndugu zangu hawa ambao wako mbele, wengine ni wanangu. Nadhani mgeni rasmi alituambia au mada yake ililenga sana kwenye maadili. Mimi niwakumbushe tu kwamba bila ya kuwa na maadili hauwezi kufika popote. Maadili yenyewe ni mema, sio mabaya. Yaani bila kuwa na maadili mema huwezi kufika popote. Yaani hata ukisikia mtu kiongozi, nadhani ndugu mgeni rasmi ni kiongozi, eh? Kwa hiyo uongozi huo alionao aliupata baada ya kuwa na maadili mema na kukubali yale ambayo alikuwa akiambiwa na viongozi wake. Na imani kuna meza nzima hapa ya viongozi wa Smart Guard. Kwa hiyo kama mtaenda nayo sambamba, basi nina imani kwamba mtakuwa ni vijana wazuri kwa kazi hii ya Smart Guard. Aliyekuwa hajaolewa ataolewa kwa kazi hii ya Smart Guard, na aliyekuwa hajaoa ataoa kwa kazi hii ya Smart Guard. Nachokiomba kwenu, muheshimu kazi. Kazi ni kazi tu, na mshahara ni mshahara tu. Kuna mtu anaweza akapata milioni leo, lakini kesho hanayo. Na unaweza ukapata 200,000 kwenye kampuni ya Smart Guard, lakini ukaitumia mwezi mzima kwa bajeti zako. Cha msingi kuwa na heshima matumizi ya fedha zako tu basi, hakuna chengine. Nachoomba tu uongozi wa Smart Guard wazingatie tu kwamba tuna grupu letu la makampuni ya ulinzi kule, lazima muwepo kwa ajili ya taarifa za kitaifa za kiulinzi na usalama. Vile vile ningeomba tu baada ya kupata mafunzo ya ndani tukiwapeleka na chuo cha polisi Zanzibar kwenda kupata yale mafunzo ya auxiliary, wapate na zile certificate ambazo zitawezesha kufanya kazi ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Kwa hiyo baada ya hayo, mimi ndugu mgeni rasmi, neno la shukurani nadhani kwamba kwangu mimi limetosha ili hapa, na nikushukuru sana kwa hotuba yako nzuri ambayo imejaa maadili mema kwa hawa vijana wetu walioko hapa mbele. Kama watizingatia, na imani kwamba tutakuwa na kampuni ya Smart Guard ambayo ni Smart Guard kweli. Hili neno smart nadhani mnalielewa, eh? Ni Smart Guard kweli ndani ya Tanzania hii. Kwa hiyo niwaombe tu kwamba tuende tukawe na maadili mema katika taifa letu hili.
Napenda kuleta salamu zangu za pongezi katika uongozi wangu wote wa Smart Guard Security kwa kuliratibu jambo hili la mafunzo kwa ajili ya walinzi wetu wa Smart Guard Security. Vile vile hapo mbele tutatarajia kufanya tena mafunzo kwa ajili ya watu wa usafi kama ambavyo tumepanga mafunzo ya security. Mgeni rasmi, kampuni yetu bado ni changa, hivyo mwenyekiti wangu kule wa bodi katibu wangu wa bodi amesoma risala fupi kwamba kampuni bado ni changa, hivyo tutahitaji msaada katika shughuli zetu mbalimbali. Hivyo tunaomba tutakapokuja kupiga hodi kwako, tunaomba utupokee.
Kwa sababu tunaona janga jingi ama kubwa linavyoteketea huko nje.
Sawa, eh? Kujihusisha na mambo ambayo kwamba hayafai katika jamii. Sawa jamani. Lakini leo hii kufikiria kupata watu ambao kwamba kufikiria kusema kwamba tunahitaji at least tuendeleze vijana wapate kile kipato ambacho kwamba ni cha halali, kulikoni huko njiani kwenda kukutana mashaka mengine, leo mara leo kabaka huyu, leo mara kafanya hivi. Kwa hiyo ni kama walezi, na insha Allah tuombe Mungu tushirikiane sote kwa pamoja. Kwa hiyo sisi tunashirikiana na asasi zote ya vijana, Skauti, UVCCM na wengineo, kwa sababu ya kuendesha ili gurudumu letu. Tupo hapa sote ni kusapoti jitihada za serikali yetu, kwa sababu serikali haimaanishi kwamba ndio kila kitu isimamie, lakini akitokezea leo Kirebu kaunda kitu fulani kwa sababu ya kuwasaidia vijana, tayari ana support serikali yake. Otherwise maana yake mwenyewe asingepata ile support ya kwamba bana fanye hichi kitu, lakini kwamba serikali imemridhia na wewe aweze kusaidia vijana wenzake. Kwa hiyo ninachowaomba vijana wetu, kazi hii inahitaji sana sana uaminifu, sawa, eh? Kwa sababu vishawishi ni vingi sana. Inawezekana upo sehemu mtu akakulaghai tu kidogo, ukahiari kuuza ule utu wako. Ukishauza utu wako umeuza jengo zima, manake ile ambacho kwamba ama ile dhamana zima ambayo kwamba umekabidhiwa. Kwa hiyo kinachokupeleka wewe mbele, manake tusiwe na tamaa ya kwa pamoja. Kuna watu vijana, mtu anahitaji kufanya jambo la ghafla, ukipita njia fupi madhara yake ni makubwa. Lakini sema kwa na moyo wako, na Allah atakutilia baraka kile ambacho kwamba unakifanya kihaki lillah, kwamba bana anafanya hichi kwa ajili ya Allah, basi utapata kipato chako cha halali na utakuwa mwaminifu, utapata malipo duniani, lakini pia unakokwenda utapata malipo makubwa zaidi. Kwa mimi ninachohusia ni kile kitu ambacho kwamba uaminifu katika kazi na uzalendo, kwa sababu inawezekana ukawa mwaminifu lakini usiwe mzalendo. Kwa vitu hivi vikikamatana kwa pamoja, basi utafanya kazi yako kwa uweledi zaidi. Kwa mimi ninachowaomba hivyo vitu muvizingatie sana na muvikamate. Inshallah wafunzi wetu watakuwepo, najua mtakuwepo hapa kwa muda wa siku mbili, mtapata mafunzo, lakini wasia wangu ni huo, na naomba kila ambacho kwamba mtaelekezwa, basi kama mtu ana tatizo lolote aweze kuuliza kabla ya kufika katika eneo husika.